Karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mkutano, Mungu awabariki kwa kuwepo katika viwanja vya mkutano, na ni neema kubwa ikiwa ni siku yetu ya tatu ya mkutano mahali hapa. Sasa kwa sababu ya muda, leo tunaye mwanadada machachari kabisa. Kwa kweli Bwana leo amempaka mafuta aje azungumze maneno mazuri matakatifu ya Yesu mahali hapa kwa dakika chache sana. Nimkaribishe mama mchungaji Simon Musa aweze kutuletea mhubiri. Karibu mama, wakati anakuja mama yetu mchungaji, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Basi ni neema sana, unajua huyu ni mama yangu mzazi pia. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya jambo hilo. Ni neema kuwa na mama aliyeokoka, aliyejaa Roho Mtakatifu, anayemtumikia Bwana Yesu katika huduma hii. Karibu sana.
Haleluya. Nakuletea mhubiri. Naomba kwa dakika mbili ufunike macho yako niweze kukuletea mhubiri. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tupo tena katika viwanja hivi katika siku hii ya tatu ya mkutano wetu. Nami katika jina la Yesu namleta mbele zako ukaweze kumtumia kama ulivyokusudia siku hii ya leo, ili waliofungwa wakafunguliwe. Katika jina la Yesu Kristo, uwepo wa Roho Mtakatifu ukawepo mahali hapa kufungua kila mmoja na kumpumzisha kila mmoja aliyechoshwa na mizigo ya dhambi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, sema amen. Mkutano mzima tuseme amen.
Haleluya. Hebu inua mkono wako juu mmoja hivi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu punga mkono wako namna hii. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Sugule, nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Tuende tusikie maneno ya Mungu ambayo ameandaa jioni ya leo kwa ajili yetu. Ujumbe wetu wa leo tutasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 11. Maandiko ni mengi kuanzia mstari wa 17 hadi wa 44. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Ujumbe wetu wa leo unasema Yesu anaweza kufufua kila kilichokufa maishani mwako. Biblia yangu inaniambia, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariam ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariam alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti, akaita kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana, hii sura ya 11 kuanzia mstari wa 17 mpaka 44. Biblia inazungumza kwa habari ya historia ama hadithi ya mtu mmoja ambaye alikuwa akiitwa Lazaro. Biblia inasema Lazaro wa Bethania alikuwa na ndugu zake wawili wa kike. Mmoja aliitwa Martha na mwingine aliitwa Mariam. Haleluya. Wakati Biblia inazungumza kwa habari ya hadithi ya Lazaro, pale tunamuona mtu mmoja aitwaye Yesu Kristo, ambaye tunamtambua kazi zake, ambaye tunamtambua uwezo wake. Biblia inapoendelea kusimulia habari hizi za Lazaro, Biblia inasema Lazaro aliugua, akafa, akazikwa kaburini yapata siku 4. Lakini Martha alijua ya kwamba Yesu anapita katika eneo karibu na mahali ambapo alikuwa wakiishi. Martha alikwisha Kusikia habari za Yesu, vile ambavyo amefanya katika mambo mengi, vile ambavyo amefungua watu, vile ambavyo ameponya wagonjwa, vile ambavyo vipofu wamepata kuona. Aliposikia Yesu anapita, hakufanya makosa, akamsogelea Yesu anamwambia, Bwana, laiti kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu Lazaro asingelikufa. Anasema laiti kama ungelikuwepo hapa Bethania, Lazaro asingelikufa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Martha alijua hakuna la kumshinda Yesu, hakuna la kumlemea Yesu Kristo. Yeye anayeshinda kifo na mauti, yeye aliyetuma kuja kuifungua kila ambacho kimefungwa. Martha alifahamu Yesu akiingilia kati, hata mauti ya Lazaro sio kitu mbele za Bwana, hata mauti ya Lazaro sio kitu mbele za Yesu Kristo aliye hai. Akamwambia Bwana, laiti kama ungelikuwepo hapa Bethania, ndugu yetu Lazaro tuliyempenda sana asingelikufa. Biblia inazungumza ya kwamba kuna baadhi ya Wayahudi ambao walikuwa wameambatana na Martha. Walipoona Martha anaondoka pale nyumbani kwa sababu amesikia Yesu yuko mahali fulani, ameenda kumshitakia kesi ya Lazaro, ameenda kumshtakia mauti ya Lazaro. Wengi wakatoka wakifikiria kwamba Martha ameenda kaburini kwa Lazaro kwenda kulia na kuomboleza kama ilivyo desturi. Walikuwapo wengi wakimsaidia kuomboleza kwa habari ya mauti ya ndugu yake. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Martha alikimbilia mahali sahihi. Alikimbilia kwa mfalme wa falme, alikimbilia kwa Mungu mwenye nguvu, alikimbilia kwa Bwana wa mabwana, alikimbilia kwa Mungu mwenye uweza ashindaye mauti yote. Nitakwambia mbele ni nini ambacho kilitokea. Haleluya, haleluya. Katika mkutano huu nataka nikwambie jioni ya leo, haijalishi unapitia katika bonde la uvuli wa mauti kiasi gani, haijalishi unapitia magonjwa ya aina gani, haijalishi unapitia msiba wa aina gani, haijalishi familia yako imekutesa kwa muda mrefu, haijalishi ndoa yako inasumbua kwa muda mrefu, nimemleta Yesu Kristo. Nakwambia jioni ya leo, laiti kama Yesu angelikuwepo ndani ya maisha yako, haya unayoyapitia usingeona, usingeona. Martha anamwambia Bwana, kama ungelikuwepo ndugu yangu Lazaro asingelikufa. Alijua kwamba Yesu yeye ni Jehova Rafa, yani Mungu awezaye kuponya, Mungu awezaye kufufua, Mungu awezaye kuokoa. Hebu mchapie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Unajua nini ambacho kilifuata? Oh, Yesu akamwambia, ukiamini ndugu yako hatakufa. Maana alijua hichi kifo ni cha mtoto tu, maana hakuna mtu ambaye akikutana na Yesu anabaki kama alivyokuja. Hakuna mtu ambaye akikutana na Yesu jioni ya leo hatarudi kama alivyokuja. Hakuna atakayerudi na shida yake. Yesu Kristo akiingilia kati, hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda. Hakuna, hakuna hata moja, isipokuwa unampa Yesu mipaka kwamba huyu mume wangu limbwata inamtosha, Yesu hawezi. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu ndiye mwanzilishi wa kila jambo. Yesu ndiye kila kitu, anaweza kufanya kila ambacho kimekushinda. Hakuna. Haleluya, haleluya. Kuna mambo ambayo umemgrade Yesu kwamba hichi ninachokitaka lazima nifanye 1 2 3 ili mambo yaende sawa. Oh, nimetumwa na Bwana jioni ya leo kama mtumishi mwaminifu wa Kristo. Yesu amenituma nikwambie, anaweza kufufua kila ambacho kimekufa maishani mwako. Anaweza kufufua kila ambacho kimekufa maishani mwako. Haleluya, haleluya. Hebu inua mkono wako mmoja juu, inua na wa pili. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Yesu anasema usiogope, yeyote kila aniaminie mimi hatakufa kamwe, na hata kama akifa ataishi milele yote. Unajua kwa nini? Biblia inasema wale wote waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hata kama wakifa wanapita kutoka mautini kuelekea uzimani, tunaelekea uzimani. Maana Yesu ni kimbilio letu, maana Yesu ni Bwana wa mabwana, maana Yesu ni mfalme wa falme. Haleluya, haleluya. Oh, ninajisikia raha kumsema Yesu. Ninajisikia Kumsema Yesu. Ukipitia kwenye peji zangu za Facebook unakutana na habari za Yesu. Sina jipya la kueleza ulimwengu zaidi ya Yesu Kristo. Siwezi nikajiselfie niko uchi nijitangaze mtandaoni, hapana. Yuko mwanaume ambaye tunapaswa kumnadi, asiye expire, ambaye uhandsome wake haupiti, alituonga damu ya Kalvari. Haleluya, haleluya. Nikwambie jambo moja, nikwambie kitu kimoja. Martha analia pale, anasema Baba, kama ungelikuwepo huyu Lazaro asingelikufa. Najua yuko mwanamama mmoja jioni ya leo anasema, yamkini ninatamani hawa mabinti wanamsifu Mungu jioni ya leo, binti yangu angekuwa kama hawa. Nataka nikwambie jioni ya leo, laiti kama Yesu angelikuwa ndani ya huyo binti, hakuna kinachoshindikana. Hakuna, hakuna, hakuna. Biblia inasema Yesu akamtuliza Martha. Ametoka Yerusalemu anaenda Bethania, anasema mmemweka wapi? Nami jioni ya leo nakuuliza kama mtumishi wa Mungu, ndoa yako imepeleka wapi? Je, umepeleka kwa mganga wa kienyeji uliona bango kwenye nguzo kwamba anaweza? Watoto wako umewapeleka wapi? Je, umeonyesha dawa ili waweze kufaulu shule? Nataka nikuulize jioni ya leo, biashara yako mizizi yake umeweka wapi? Je, umeenda kwa mganga wa kienyeji upate chuma ulete? Oh, nataka nikwambie jioni ya leo, hakuna linalodumu chini ya jua. Hakuna linalodumu chini ya jua. Kila jambo linapita, lakini Yesu anadumu. Wa kuamini wa milele yote, wa kuamini wa milele yote. Haleluya, haleluya. Natamani Mungu akusaidie kujua nini ambacho anataka maishani mwako, maana ulimwengu unapita, hakuna kinachodumu. Uzuri ulio nao unapita, hata ujichole uwanja wa namna gani, lakini kuna siku inafika hautautamani, hautauona kama ni wa maana, hautaona kama makeup ni ya maana. Lakini tulio na Yesu, kila siku ni mpya kwetu, kila siku ni mpya kwetu, kila siku ni mpya kwetu. Haleluya, haleluya. Kuna injili hujawahi kusikia. Umehubiriwa habari za mafanikio, ukauziwa na vitambaa vya upako, ukauziwa na maji ya chumvi, ukamwagiwa na maji ya baraka. Wengine wanakudanganya, ukichukua haya mafuta na sabuni za upako mambo yako yatakwenda sawa. Wengine wakakufaidia na kwamba unaigiza kwa imani, unaingia gia, unaigiza gia, baada ya mwaka mmoja utaendesha gari. Lakini miaka na miaka inapita, mitume na manabii wa uongo wanamiliki magari, bado unapiga mbio tu za mguu kwa mguu. Nataka nikwambie jioni ya leo, Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kama ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaweza kufufua kila ambacho kimekuwa kigumu. Haijalishi umefungwa namna gani, haijalishi huna uwezo wa kuzaa, tunaye Yesu ambaye ni kamanda, tunaye Yesu ambaye ni kamanda, tunaye Yesu ambaye ni tabibu. Hakuna linalomshinda. Haleluya, haleluya. Ni lipi la kumshinda Bwana? Ni lipi la kumlemea Yesu? Ni lipi la kumshinda Bwana? Biblia inasema Yesu alipofika anauliza, mmemweka wapi? Wakamuonyesha kaburi ambalo Lazaro amefunikwa yapata siku nne. Yapata siku nne. Biblia nilosoma inatafsiri hivi, ananuka. Wengine wanasema Bwana, huyo mtu ananuka, usilisogelee kaburi lake. Nafikiri ndio siri ambayo inaacha kwamba viumbe wengine anaweza akafa na akatupwa barabarani na watu wakaendelea kupita, lakini binadamu anachimbiwa shimo refu hujawahi ona. Sijui ni hii harufu au vipi, wanasayansi watatusaidia. Haleluya. Lakini Yesu hakujali harufu ya Lazaro, akasogea pale kaburini. Yamkini wanadamu wenye kinyaa, Wayahudi wenye kinyaa walisogea kwenye kaburi la Lazaro wakiwa wamefunika na vinywa vyao, wamefunika na pua zao, lakini Yesu anaenda kwa kishindo. Anajua mauti ya Lazaro ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Anajua kifo cha Lazaro ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Maana alijua Lazaro anaumwa, lakini aliacha Lazaro afe ili apate kulijulisha taifa, apate kuwajulisha wanadamu juu ya uwezo alionao. Nataka nikwambie jioni ya leo, tatizo lilonalo ni kwa utukufu wa Bwana. Lipeleke mbele za Bwana jioni ya leo. Yesu amebeba suluhisho la maisha yako. Hakuna gumu la kumshinda. Haijalishi.
Ni biashara, haijalishi ni watoto, haijalishi ni ndoa yako, haijalishi ni kila chochote ambacho kimesumbua moyo wako, umelia vya kutosha. Nimemleta Yesu, amenituma nikwambie, anaweza kufufua kila kilichokufa maishani mwako. Haleluya, haleluya, anaweza. Unamwambia Yesu, hapa ponya malaria, ukimwi ziachie ARV.
Amen.
Hapa ponya mafua, kansa achia mionzi ya kule Ocean Road. Nataka nikwambie, kuna mtu mmoja kwenye Biblia inasema aliugua kwa muda wa miaka 12 mwanamke akitokwa na damu. Katika sayansi ya sasa tungesema yule mwanamke ana kansa ya kizazi, lakini alipogusa pindo la mwanaume Yesu akawa mzima, akawa salama, akawa salama. Jioni ya leo, gusa pindo la vazi la Yesu, gusa pindo la vazi la wokovu. Kila ambacho kimekuwa ni msiba kwako, Yesu amenituma nikwambie, kitakoma jioni ya leo, kitakoma jioni ya leo, kitakoma jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Hauna haja ya kuzunguka kwa ministry mbalimbali, hapana. Yesu ni wako. Yesu ni wako. Hata kama ukitabiriwa milele yote, kama una Yesu ni bure. Hata kama ukipewa mafuta na vitambaa, bila Yesu ni bure. Bila Yesu ni bure. Ni bure kabisa. Wengi wamekufa wanakimbizana kukanyaga mafuta ya upako. Nikwambie jioni ya leo, tunakimbizana kuligusa pindo la vazi la Yesu. Tunakimbizana kumgusa Yesu mahali hapa. Tunakimbizana kumpata Yesu mahali hapa. Haleluya, haleluya. Mtu anakimbia ni wa kwanza kwenda kukanyaga mafuta. Alivyorudi kakanyagwa na mbavu zimevunjika na viatu kavisahau huko huko. Anaingia gharama ya kununua ebo ebo na bado shida haijaisha, iko pale pale. Lakini kwa Yesu hakuna vurugu. Yeye ni mwema, tena ni mwaminifu, tena wa upendo, ni wa upole. Anasema yote ilikwisha Kalvari. Alimaliza yote, alilipa kila gharama ya maisha yako. Hicho unachokihangaikia Yesu anakiweza. Hicho kinachokutesa Yesu anakiweza. Je, hujaolewa kwa muda mrefu? Umejaribu mitego yote imeshindikana. Oh, nataka nikwambie, makeup bila Yesu haiwezekani. Njoo kwa Bwana jioni ya leo. Maanisha mbele za Bwana, Yesu atakupa mvuto wa ajabu. Yesu atakupa kibali cha ajabu. Haleluya, haleluya. Umechukua biashara yako umeenda kuiweka wakfu au kuiweka rehani kwa mganga wa kienyeji. Kila mwaka linadai mtoto. Sasa unapata nini? Unachuma alafu watoto wanakufa. Unachuma ndugu zako wanakufa. Mali ya udhalimu Biblia haipendi hata siku moja. Mali ya udhalimu si kitu mbele za Bwana. Oh, hata kama ukifa maskini, lakini mbele za Bwana kila kitu ni shwari, kila kitu ni shwari. Kuna wimbo mmoja unasema mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Kuna msemo mmoja na upenda, kwa Yesu hakuna maskini Bwana. Tunasema Yesu moyoni, akili kichwani, pesa mfukoni. Kama unafikiria kwamba ukiokoka haiwezekani, wako matajiri mbele za Bwana, wako wasomi mbele za Bwana, wako wanajeshi mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Eti mimi niokoke niwe kama nimechanganyikiwa? Hivyo unavyoniona hapa nimechanganyikiwa? Nimechanganyikiwa. Haleluya. Haleluya. Piga kelele kwa Yesu wetu. Haleluya. Biblia yangu inasema kama nikiona fahari, na nione fahari sio kwa sababu nina degree, sio kwa sababu nina pesa, sio kwa sababu nina ndugu maarufu, hapana. Nione fahari kwa sababu ya Bwana. Nione fahari kwa sababu ya Bwana. Hata kama una mali za kutosha, lakini kama Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakuna litakalo kufaa. Hakuna. Mwingine anasema unanihukumu. Mimi bora nina dini yangu. Mimi bora nasali. Ndio. Hata Lazaro alikuwa na dini yake. Hata yule tajiri alikuwa na dini yake. Biblia inamzungumza tajiri mmoja, alivaa nguo nzuri za kitani safi. Alikuwa tajiri. Pengine hata duniani huweza tusipate wa kumfananisha. Haleluya. Lakini huyamkini hatusipate wa kumfananisha. Lakini alikufa sio katika Bwana. Alikufa si katika Bwana. Na alikuwepo maskini mmoja jina lake Lazaro. Lakini alipokufa, Biblia inasema alienda kuketishwa kifuani mwa Ibrahim, mahali penye amani, mahali penye usalama, mahali penye kila kitu.
Ili aupoze ulimi wake, lakini haikuwezekana. Baada ya hapo akaandika option nyingine, naomba basi hata kama mimi nimefika huku jehanamu, asiwepo ndugu yangu hata mmoja ambaye atafika huku, maana ninayoyaona hapa sistahili hata mmoja aweze kufika hapa. Nitume niende nikawaambie ndugu zangu hata siku moja. Biblia yangu inasema malaika wakamwambia, duniani kuna mitume, duniani kuna manabii, duniani kuna wachungaji, duniani kuna wahubiri. Kama wasipoamini hao, hata akifufuka mtu katika wafu hawawezi kumwamini. Jioni ya leo tumetumwa na Bwana kuzieleza habari za uweza wa jina la Yesu, habari za usalama wa maisha yako, habari za msaada wa maisha yako. Umezunguka vya kutosha, neno la Bwana linasema umezunguka katika tabu yako ya tosha. Geuka jioni ya leo, mrudie Bwana ili uwe salama. Mrudie Bwana, mrudie Bwana, hakuna jipya. Mrudie Bwana. Hiyo shida ambayo imekusumbua sana, Yesu anaiweza. Yesu anaiweza. Siku hizi watoto wa siku hizi wanasema, yaani huyu nimemweka hapa. Ukisikia mtu anasema nimemweka hapa, maana yake si chochote si lolote kwako. Anaweza akafanya lolote kwa wakati wowote. Na Yesu shida zetu, sijui niseme ameziweka kwenye yani sijui kwenye kizibo cha gani cha soda. Yaani ni kitu kidogo sana mbele za Bwana. Yesu anaweza kutenda kila ambalo ni kawaida ya wanadamu na limewavuka fahamu zao. Yesu anaweza kuvuka mipaka. Yesu anaweza kuvuka mipaka. Mpe nafasi jioni ya leo. Laiti kama Martha asingekimbia kwa Yesu, Lazaro asingefufuliwa, lakini kwa sababu ndugu yake alijua yuko mwanaume anaweza kumaliza tatizo la Lazaro jioni ya leo, nataka nikwambie, kimbia kwa Bwana. Haijalishi ni wewe mwenyewe, haijalishi ni mtoto wako, haijalishi ni mume wako, haijalishi ni familia yako. Oh, ukimpa Bwana fadhaa zako, yeye atashughulika vya kutosha. Yeye atashughulika vya kutosha. Unajua kuna injili fulani kizazi cha sasa tumeikosa. Unahubiriwa tu, receive in the name of Jesus, pokea katika jina la Yesu. Unapokea tu hivi hivi? Hakuna. Lazima tugundue na tukukuruke watu wa Mungu. Hizi ni zama za mwisho. Wako mitume na manabii wa uongo, tena ni mawakala wa kuzimu moja kwa moja, ni mawakala wa kuzimu directly. Wamejisajili kwa ajili ya kupotosha watu, yamkini hata wateule. Usipokimbia na ukamwamini Yesu, hautaelewa yupi ni wa uongo. Utakuwa kila kukicha ukisikia kuna mhubiri fulani unakimbia kuombewa, bila kujua unapandikizwa vitu ambavyo vitaendelea kukugharimu maisha yako yote, vitaendelea kukugharimu maisha yako yote. Kuna mtu mmoja nilikuwa nahubiri Dodoma, eneo la Mpwapwa. Akaja dada mmoja pale kanisani, ana mapepo. Tukamuombea pale. Mwisho tukaanza kumhoji, imekuwaje? Nikamwambia tupe historia yako kidogo baada ya kufunguliwa. Anasema alikuja mkutano fulani, kuna mitume na manabii, wakawa wanagawa vitambaa, wanagawa mafuta. Mimi nilinunua chumvi. Ulinunua bei gani? Hakuhitaji. Najua ilikuwa bei ambayo pengine angetutajia kwa bei ya chumvi tunayoijua. Kule Dar es Salaam utakuta machumvi makubwa tu amepanga, utasikia chumvi tatu buku, chumvi tatu buku. Yamkini mtu alinunua chumvi za buku buku tu akaenda kuzitengeneza na akavuna pesa kwenye akili za watu ambao hawana fahamu ya Mungu ndani yao, wakijua chumvi inamaliza matatizo, kumbe hakuna lolote. Oh, nataka nikwambie, ukimpata Yesu jioni ya leo, hautahangaika na mafuta, hautahangaika na vitambaa, hautahangaika na chumvi. Yesu yeye mwenyewe atajitwalia utukufu katikati ya maisha yako, atajitwalia utukufu katikati ya kila ambacho unakitaka. Hakuna la kumshinda Mungu. Nimemuona, ndio maana nina ujasiri. Nimemuona, ndio maana nina ujasiri wa kumsema. Hakuna la kumshinda Mungu. Hatuwezi kukuhubiria baraka tukaacha kukwambia nini ambacho Mungu anataka kwenye maisha yako. Maana unaweza kubarikiwa na mbinguni usiende. Hata kama ni mzee wa kanisa, kama Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jehanamu inakuhusu. Hata kama unaimba kwaya, kama Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jehanamu inakuhusu. Hata kama ni kiongozi kanisani, kama Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jehanamu inakuhusu. Maana ninasema dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango kamili wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Ndio maana aliacha enzi ya utukufu akaja duniani kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Tukisema una mimi niende kwa walokole niwe nalialia, wewe bora tulie na Yesu. Anatusikiliza, anatupenda, alitufia msalabani. Hivi mtu anakupenda Hizi mtu anapenda hata buku kutoa hawezi. Buku tu inashindikana. Lakini mtu anapenda mpaka anagharimu damu. Hivi unapata wapi ujasiri wa kumkataa? Yuko tayari kufa. Unapata wapi ujasiri wa kumkataa? Haleluya. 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 Ninapozungumza mahali hapa, namuona kuna binti mmoja, oh, anatamani kuwa kama tulivyo. Nataka nikwambie jioni ya leo, inawezekana mbele za Bwana. Inawezekana mbele za Bwana. Inawezekana mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Yaani kwa herufi kubwa, inawezekana kuwa msichana mrembo na bado ukayaishi maisha matakatifu. Inawezekana kuwa kijana handsome na bado ukayaishi maisha matakatifu. Dhambi inakongoroa, dhambi inazeesha, dhambi inabatilisha maisha, dhambi inamaliza uzuri, dhambi inakufanya una expire kabla ya wakati wako. Haleluya, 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 haleluya. Repo sakaramanderepo. Yuko Yesu wa Nazareti aliye hai. Jioni ya leo amenituma niziseme habari zake kwa watu wa Misongeni. Amenituma niseme. Kuna mtu ananishangaa hivi, na kijana, damu inachemka. Kweli inawezekana? Wewe wala damu ichemke huko kwa Yesu. Sisi tulipo hapa damu zinachemka, lakini zinachemkia mahali sahihi. Zinachemkia kwenye gospel, zinachemkia kwenye uimbaji. Sasa damu gani inachemka alafu unaingia gesi kuzini? Damu inayochemka unaenda kuiba ni ya namna gani? Mwisho wa siku utapigwa tairi, alafu tuone kama damu yako itaendelea kuchemka. Hakuna. Hakuna. Biblia yangu inaniambia mshahara wa dhambi ni mauti. Hata kama umtumikie shetani ukapewa na crown za utumishi kwa shetani, yani ukawa malaya hata kiasi kwamba ukipita tu watu wakikuona kama walivyomuona yule Petro, wanasema huyu hata kutembea kwake kunaonyesha huyu naye alikuwa pamoja na Yesu. Yani watu wakikuona tu unavyotembea wanasema hapana, huyu ni kahaba. Nataka nikwambie mwisho wa dhambi yoyote ile ni mauti na jehanamu ya milele. Heri mkubali Yesu jioni ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu akasogea kwenye kaburi la Lazaro aliyenuka, amechoka, ameteseka, ndugu zake wamemwacha yapata siku 4 kaburini, lakini Biblia inasema Yesu alipofika pale akapaza sauti, Lazaro toka nje. Akasema liondoeni jiwe. Yule Lazaro aliyefungwa kwa sanda na kitani pamoja na mishipi aina nyingi. Oh, Biblia inasema sanda zikamwachia. Jioni ya leo tatizo lako litakuachia, ugonjwa wako utakuachia, jaribu lako litakuachia. Nimembeba Yesu wa Nazareti aliye hai. Nimembeba Yesu. Alafu nampenda Yesu kitu kimoja. Yeye ni wa demokrasia. Hamlazimishi mtu. Anakwambia chagua hivi leo ni nani utakayemtumikia. Alafu anakueleza faida za kumchagua Yesu na hasara za kuto kumchagua. Kwa hiyo kama mwanadamu mwenye akili timamu, lazima ujue ziko faida za kumpata Yesu maishani mwako. Unasema mimi nikiokoka hii biashara yangu itaendaje? Mbona nimezoea kuuza pombe ndo watoto wanasoma? Oh, kuna watu wako mahali hapa, maandazi ya shilingi 100 100 yanasomesha watoto wa chuo kikuu. Karanga za shilingi 100 100 zinasomesha watoto wa chuo kikuu. 500 pamoja na Bwana ni afadhali kuliko maelfu na maelfu nje ya mapenzi ya Mungu, maana mwisho wa siku ni jehanamu ya milele. Uwe na mamilioni, uwe watoto, inakufaidia nini? Kuna siku shetani atakudai tu, leo zamu yako, leo zamu yako. Umezoea kuoa watoto, umezoea kuoa mke, alafu mbaya zaidi uko karibu na kanisa la TAG, wakikugundua wakapiga goti mbele za Bwana. Oh, wafu anakwambia, walio mbele za Bwana anakwambia hakuna kitu ambacho kinaweza kikakushinda. Mtu wa Mungu, jioni ya leo nataka nikwambie, tatizo lako haliondoki kwa sababu umevaa hirizi, haliondoki kwa sababu unalalia Biblia. Shetani haogopi Biblia, shetani haogopi uimbaji wa kwaya, anaogopa moyo wa mtu uliomjaa Yesu ndani yake, wenye mamlaka ya Mungu, ambao umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya, haleluya. Amkini naongea hapa, huko umevaa na shanga yenye msalaba, unatembea yani Yesu ni Bwana. Hakuna maana. Unaimba kwa nakwambia step kila kona, kila kitu, lakini Yesu anajua huko ndani yaliyomo.
Ni Bwana ajua yote. Ni Bwana ajua yote. Ni Bwana ajua yote. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hichi ni kizazi cha injili ya kweli ya Yesu Kristo. Hapana kulemba lemba, lakini lazima tukwambie, maana tusipokuambia tutadaiwa. Hata ukipiga stepu za namna gani, lakini kama Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tarajia kupokea mshahara wa mauti, tarajia kupokea mauti ya milele. Ni heri jioni ya leo ukayathibitisha maisha yako. Mrudie Bwana uwe salama. Mrudie Bwana. Mrudie Bwana. Wala umdanganyi mchungaji, wala umdanganyi mzee wa kanisa, wala umdanganyi kiongozi gani. Unajidanganya wewe mwenyewe. Maana mbinguni na motoni unaingia peke yako. Hata kama tutafunga jeneza, siku hizi tunafarijiana, rest in peace, RIP, raha ya milele umwangazie, nuru ya daima umwangazie wewe. Hivi mtu ameikataa raha akiwa hai, sisi tuna mamlaka ya kumwamrisha Yesu akupokee? Una nafasi ya kuchagua. Hatuna mamlaka ya kumwamrisha mtu muweke mahali pema peponi wakati yeye akiwa hai amekataa. Hakuna. Lazima tuambizane ukweli. Ni afadhali uchague wewe mwenyewe, uchague wewe mwenyewe. Ina heri mauti ya wacha Mungu, ina heri mauti ya wacha Mungu, maana hata kama ukifa unapita kutoka mautini unaelekea uzimani. Huu mwili tulio nao haudumu milele yote, lakini tunalotumaini, Yesu alienda kuandaa makao, atarudi atuchukue, atarudi atuchukue. Kijana, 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 nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu anakuthamini na anakupenda kuliko unavyojidhani. Mungu anakutegemea kuliko unavyojidhani. Hajakuumba uvae milegezo, hajakuumba uvute bangi. Hayo ni machaguo na mashambulizi tu ya shetani. Kuna wakati kina mama, maana Biblia inasema mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kuna wakati kina mama wanalia, huyu mwanangu hivi kweli ni wangu au nilibadilishiwa pale leba au nilibadilishiwa sio ya kwangu? Anafika mahali paka anakita ngumi kwa ajili ya kugombana na mama yake. Sio yeye, iko roho ndani yake ambayo sio ya Mungu. Jioni ya leo mama, kama uko hapa, mkubali Yesu. Anaweza kubadilisha watoto wako, anaweza kubadilisha vijana wako, anaweza kubadilisha mume wako. Haleluya, haleluya. Anaweza, anaweza. Yaani haijalishi una dume limeshindikana, umepeleka kwa waganga na waganguzi wa ajabu. Kuna mabango mengine ukifika pale, yaani mganga maarufu kutoka Sumbawanga, yaani zile alizozilisti mambo anayoyaweza we. Hey, sijawahi kuta mganga anasema anaweza kurudisha mtu aliyekufa hata siku moja, hata siku moja. Lakini yuko Yesu aliyeweza kwa Lazaro, ndiye ambaye tunamsimulia jioni ya leo. Watu wako wameshuhudia hapa, walikuwa machangudoa, walitelekezwa na wazazi wao, walikuwa ni watu ambao wanaokota makopo, lakini Yesu alipoingia ndani yao mambo yote yakawa sawa, kila kitu kikaenda sawa. Oh, ni lipi limekusumbua kwa muda mrefu? Nataka nikutangazie, Yesu amenituma nikwambie, anaweza kufufua kila kilichokufa maishani mwako, kila kilichokufa maishani mwako, kila kilichokufa maishani mwako, kila kilichokufa maishani mwako, Yesu anakiweza. Najua hapo ulipo nasema mimi nimezunguka kwenye mikono ya matabibu, kwenye mikono ya madaktari bingwa, wamesema hii tena haiwezekani. Yamkini wamekurudisha nyumbani kama ilivyo kawaida. Yesu atarejeza heshima yako. Anasema yaliyoliwa na nzige Bwana anakwenda kuyarejesha. Bwana anakwenda kuyarejesha jioni ya leo. Je, ni ndoa yako ama ni shida yako? Umeugua kwa muda mrefu, lakini jioni ya leo ninalo neno la uzima. Yesu ni tabibu, anaweza kukusaidia, anaweza kukuponya. Chagua kumkubali jioni ya leo ili uwe salama. Ukienda hospitali kama unaumwa, lazima ukubali kumeza dawa, lazima ukubali kudungwa sindano ili upate uzima, ili ukapate kuwa salama. Hata jioni ya leo Yesu amebeba uzima. Mahubiri tunayohubiri hapa na maombezi tunayoomba, Yesu ndiye anayeponya. Tunataka tukuachie huyu Yesu ili uendelee kuwa mzima, hata kama tukiondoka uendelee kuwa salama. Simama mahali ulipo, mshike jirani yako waliyekulia na kushoto, mshike jirani yako. Hatutanii, hatutanii. Tumeomba na watu wengi. Sogea mahali hapa, yuko Bwana kwa ajili ya kukusaidia, yuko Bwana kwa ajili ya kukuponya. Nimetuma nikwambie habari ya uzima wako inapatikana.
Sogea mahali hapa karibu na hizi spika niweze kulitia jina la Bwana wa majeshi. Ni Yesu pekee anaweza kukusaidia. Yesu anamwambia Martha, nimekwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Utauona utukufu kwa Mungu. Mataifa yote yatakusanyika wapi? Naomba tusogee hapa wakati tunaimba ili pambio. Sogea hapa tukuombee. Sogea, usiogope. Naomba wahudumu msiwakinge watu, sogezeni watu. Tunataka, hatujaita watu wa kuogopa. Sogea hapa tuweze kuomba pamoja nao. Yesu anaweza kukusaidia. Naomba dada, sogea huku, tunakusihi. Kama umekuja huku pamoja na sisi kwenye mkutano, sio vizuri tunakwambia usogee alafu umesimama. Alafu nataka nikwambie usifanye mzaha mbele za Bwana. Bwana, haleluya, Bwana. Imba kwa sauti, inua mikono yako juu. Unapoimba namna hii, na yuko Mungu anakupita, anapita kukusaidia, anapita kukusaidia. Ziko nguvu za Bwana jioni ya leo zinapita kufanya operation kwa ajili ya maisha yako. Yuko Bwana mahali hapa, yuko kwa ajili ya kukusaidia, yuko kwa ajili ya kukuponya, yuko kwa ajili ya kukufungua. Bwana nimemwita kwa dhati, ananiambia simama, mwambie Bwana, mimi naweza kuwatua mizigo, naweza kufufua mambo yao. Karabaseterebo limakasatarabakoria robosatarabashekebo. Oh! Yesu Bwana, Bwana, haleluya. Jesus yako juu, ukiwa umefunika macho yako, usifanye mzaha mbele za Bwana. Yuko Mungu anaijibu kwa moto. Wewe ambaye unasema namtaka yule Yesu aliyetenda kwa Lazaro wa Bethania, nami afanye katikati ya maisha yangu. Namtaka huyu Yesu aliyemfufua Lazaro ili afanye katika maisha yangu. Namtaka huyu Yesu aliyemponya mwanamke aliyeugua miaka 12 ili anisaidie kwenye maisha yangu. Namtaka huyu Yesu. Inua mikono yako juu. Yesu anaweza kukusaidia. Wakati naomba Bwana akaniambia kuna umati wa watu nimewakusudia jioni ya leo. Ni mmoja wapo wewe uliyefika hapa. Mungu amekukusudia. Inua mkono wako kwa ujasiri. Wewe unasema hii tabu, nataka leo nimwamini Yesu afanye kwangu kama alivyofanya kwa wengine, maana nimesikia habari zake, leo nataka nione kwa macho. Inua juu kwa ujasiri. Inua juu. Ukiwa umeinua mkono wako hivyo, Yesu anafanya kazi na watu majasiri wasioogopa. Martha alikuwa jasiri, hakuogopa Wayahudi, alimkimbilia Yesu na Yesu akafanya. Nawe jioni ya leo ukiwa umenyosha mkono wako, kimbia hapa mbele niweze kuomba na wewe. Uliyefika hapa mbele, shusha mkono wako, utachoka. Imba pamoja nami, narudi. Mkutano wote tuimbe. Unikaribishe sasa narudi, narudi, narudi. Najua huko nyuma unajiuliza uliza, najua huko nyuma unajihoji, yamkini uko barabarani, yamkini uko nyumbani, huwezi kufika kwenye viwanja vya mkutano. Mungu wetu tuliye naye hazuiliwi na umbali. Mungu wetu tuliye naye ni Bwana anayevuka mipaka. Anaweza kukusaidia hata huko ulipo, anaweza kukusaidia hata huko ulipo. Ukiweza kukimbia kwenye viwanja vya mkutano, unaweza ukafika mahali hapa. Yuko Bwana anaweza kukusaidia. Ukiwa umefika hapa, inamisha kichwa chako chini, weka mkono wako kifuani, fuatisha sala hii, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia habari zako Nimesikia habari zako
Nimesikia habari zako kwamba unaweza
kwamba unaweza kunibadilisha na kunisaidia. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakupokea Yesu na kukuamini uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu tena kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakutaka wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na vifungo vyake vyote, kila laana, kila mizigo ya dhambi ninaitoa kwako Yesu, ninaitoa kwako Yesu. Ninakuomba Yesu unipokee, unifanye kuwa mtoto wako, kuwa mwana wako. Kuanzia leo mimi sio wa shetani, mimi ni wako Yesu, mimi ni wako Yesu. Nisaidie, niponye, nisaidie, niponye katika jina la Yesu. Nimeokoka, nimeokoka. Inua mkono wako mmoja juu. Omba wahudumu tusimame karibu yao. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa,
Katika jina la Yesu, kwa
Wahudumu wote
kwa
uwezo
sogea hapa, kila mtu na mtu, wahudumu wote
mamlaka ulionipa, kwa
wa jina la Yesu,
sogea.
mamlaka ulionipa, kwa mamlaka ulionipa.
kwa jina la Yesu,
Naomba wahudumu tusimame, asianguke mtu.
Yes.
Kwa mamlaka ulionipa,
mamlaka za giza,
Lobo saka shanta baba sakaria baba sika.
repo saka rabasheta rima yanda rabakoria repo sete rebo shaka.
Baba tunakemea, Baba tunabomoa, Baba
kwa jina la
Iko operation, uko upako wa Mungu, uko upako wa Mungu, uko upako wa Mungu
tunasita mapepo, majini, uchawi, uganga, kila nguvu zilizofunga watu, toka kwa jina Yesu, toka
kila mtu awe,
katika jina la Yesu.
kwa jina Yesu.
Mamlaka ya jina la Yesu.
Robosa kashanta la baba sika, robosa kashanta la baba sokoria baba sika.
Rebo shaka reba, rebo shaka reba. Kama kuna mtu anamtaka mpokee. Iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana, uko uwezo wa Bwana, iko mamlaka ya Bwana.
Baba, neema yako Baba, nguvu zako Baba, uponyaji wako Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kamba, kila minyororo katika kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Reka takataka robo shaka se rima santa raba koria. Toka, toka, ninakuapisha, ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu.
Sai tunaachilia moto, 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 sai tunaachilia moto.
Ule moto Yesu, ule moto Yesu, ule moto Yesu,
Lobosa kashanta labosa, libosa kashanta labobo sokoria, katika kwa jina Yesu, katika kwa jina Yesu, katika kwa jina Yesu.
uko moto wa Bwana. Robo shete.
Lobosi karababa saka shanta labosa, lobosi babarika saka shanta
Katika jina la Yesu,
Sogeza huyo mtoto, msogeze huyo mtoto.
labosa, libosa kashanta labosa, lobosa
Naomba waombeaji wengine msimame.